Hamna noma.
Bwana, leo naona kicheko.
Mwanzo mwisho.
Lakini watu wanasema kwamba mnacheka kigoli lenyewe la papatu papatu.
Unajua kwanza mimi nataka niwaambie. Kwanza najua swali uliloniuliza nitaruka kwenye mada. Unajua Simba inakamiwa. Simba inakamiwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Mimi ninachowaomba ndugu zangu wana Simba wote wa ndani ya Tanzania, wote wa ndani ya Dar es Salaam, tupambane. Watu kuna vikundi vimeandaliwa kutuaminisha kwamba Simba mbovu. Mimi hiyo kauli nasema kila siku, Simba sio mbovu. Na waomba washabiki wa Simba tuwe na uvumilivu, tuwe na msimamo wetu. Na tuangalie, yani mtu uliokaa naye unamwangalia mara mbili mara tatu. Unajua kuna baadhi ya watu, narudia tena, wameandaliwa kwa ajili ya kutuaminisha Simba mbovu. Ndugu zangu, Simba sio mbovu. Tuna bonge la timu, ila muda utaongea. Ila jamani, ninachowaomba wenyekiti wa matawi yote Tanzania, tumeingia kwenye vita nzito sana. Na mimi nawaambia ndugu zangu, mimi kama Bigi nimeongea mara kwanza, nikaongea mara pili. Sitaki niongee kwa sababu mimi sio mwongeaji. Ila kiukweli kuna kitu kimenisikitisha sana. Mara nyingi sipendi kuingilia uongozi, lakini kuna vitu vingine, samanini viongozi kama nitawakosea. Naombeni mjifikirie mara mbili mara tatu. Kocha wa magolikipa, kocha wa viungo, mfikirieni. Samahani kama nitakuwa nimewakosea. BMTV.
Kingine.
Ongezea mzee.
Safi mwanangu. Alafu kingine na washauri viongozi na wachezaji wasisikie mawio makelele. Pia kuna watu pale waangalie. Umeelewa vizuri? Unajua wengine wa trend mpaka Simba afanye vibaya ndio wana trend kwenye mitandao. Sasa wasitumie hizo kauli, wasitumie hizo mitandao. Waangalie wafanye vitu kwa busara. Sawa, kocha kweli kajiuzuru, tumefurahi kocha kajiuzuru. Umeelewa vizuri eh? Atafute kocha mwalimu mpya, lakini kocha wa viungo, kocha wa makipa yule. Wale wako vizuri. Umeelewa vizuri eh? Wale waturudishie tu kwa kweli, tunawaomba. Wasisikize, wasipaniki. Kuteleza sio kuanguka. Huwezi jua Mwenyezi Mungu labda akatutoa kule tumeangukia huku, saa nyingine huku tutakuwa mabingwa, utajuaje? Umeelewa? Shirikisho tutachukua ubingwa. Amini usiamini. Na hata ndani, kuanzia ndani. Mimi naambia hivi, Simba, ngoja nikwambie. Simba anachukua ubingwa mara hizi. Simba anachukua ndani, anachukua ubingwa na shirikisho anachukua ubingwa. Amini hicho kitu Ndio hivyo.
Sana sana sana. Likija hapa hivi. Oya. Oya, shetani.
Mzee wa Mikito Nunu.